Governor Oparanya, kwa nini unaacha huyu ambaye ako na pesa mingi, unaendea ule wa bilioni 5 peke yake mwenye hata hatoi information? Huyu ameweka information yake kwa barua, na mmeona hii barua amepatia paka yule ambassador wa Turkey amereceive, ambassador wa France amereceive, CS Finance amereceive, CS Agriculture amereceive, COTU amereceive, Chambers of Commerce wamereceive, kila mtu amereceive barua. Kwa nini mnapinga investors ambao wako na pesa mingi, mnafuatilia ule ambaye ako na pesa kidogo? Ule wenyu ambaye mnasema mnataka kuleta hapa Mumias, ambaye mmenunua MCAs wote, kwa kuwa anasema tu oh, Devki, Devki. Huyo anataka kuchukua factory yetu kwa miaka 50. Lakini tena atoi, anatoa bilioni 5 ambaye atatumia kwa miaka 20. Hana hiyo pesa sasa hivi. Huyu ako na pesa, amesema paka bank account ile ambayo hiyo pesa iko sasa hivi na ako tayari. Viongozi wa Kakamega County wameenda wakabargain shares zao personal. Ati kwamba Devki akikuja, Oparanya atakuwa na shares zake. Mbunge fulani atakuwa na shares zake. Lakini huyu amesema anapatia County Government of Kakamega 5%. Anapatia national government 10%. Baada ya miaka 15 anapatiana 30% kwa mkulima. Ako na 12 billion. Ako na 17 billion ya credit. Oparanya, kama wewe ni mwanabiashara na wewe Devki, tafadhali, hii ni mambo ya Waluhya. Hii ni mambo ya kampuni yetu.
Nataka niambie Malala, saa yote anaongea mambo yangu, na yeye ni mtoto mdogo sana, mtoto mdogo. Na vizuri, ukipata bahati upate uongozi, mpaka ujue hii uongozi itanisaidia namna gani, na mimi nitatumiaje hii uongozi kusaidia watu wangu. Ndio kwa sababu uendelee mbele. Huwezi kuwa kiongozi ambao kila saa unaongea mambo ya uongo ati kwa sababu unatafuta pesa mahali. Si lazima nikija kufanya kitu chochote kwa watu wa Khwisero au kwa mtu yoyote mpaka niseme nipe haki yangu. Haki gani mimi nataka? Na mimi tayari nalipwa kazi, nalipwa mshahara kwa hiyo kazi nimefanya.